Tukiwa bado tunaangazia taarifa za kimichezo ambazo zimezidi kushika kasi katika uga wa kimichezo, lakini dirisha la usajili likiwa limefungwa na kuletea hizi hapa ni sajili ambazo baadhi ya klabu zimeweza kufanya na kukamilisha uhamisho wa wachezaji kutoka katika vilabu tofauti na kujiunga katika klabu zao. Ni upi usajili ambao unaweza ukawalipa, lakini pia ni upi usajili ambao umeenda kutibu maeneo ya klabu ambazo zilikuwa zinasumbuliwa katika idara fulani? Nikukumbie tu kwamba baadhi ya nyota wengi wameweza kusajiliwa na klabu za Simba, Yanga, Ihefu, Mashujaa, Mtibwa Sugar. Niseme tu 90% ya klabu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC Premier League zimeweza kufanya maboresho na kuingiza maingizo mapya kunako vikosi vyao. Lakini miongoni mwa timu ambazo zimefanya maingizo mengi, Mashujaa hawezi kuikosa. Nipo na mchambuzi wangu Benedict Misana, mimi ni Karibu Mashaka. Ungana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na sajili zimetokea Beni. Wakati dirisha linafungwa, kila timu ilikuwa inajihami kuhakikisha wanakamilisha usajili ule ambao walikuwa wanatamani kuufanya. Ukizitaja miongoni mwa timu ambazo zimefanya sajili nyingi, idadi kubwa ya wachezaji, Mashujaa hawezi kuikosa.
Yaani timu nzima Mashujaa. Mashujaa umewataja ni timu ambayo imefanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi ya hali ambayo wako nayo, na hii nadhani ni baada ya kufanya vile vile hata mabadiliko ya uongozi.
Nafikiri ni kulingana na hali ambayo wapo nayo kwenye msimu wa ligi kuu ya NBC Premier League.
Unajua Mashujaa baada ya timu kupanda viongozi walibadilika. Kaja crew nyingine ya viongozi na walivyoona hali ni mbaya wakabadilika, wakarudisha wale wakina Meja Abdultika, wakarudi ambao walipanda na timu na wakarudisha wadau.
Okay. Okay.
Maana sasa wakaanza kutengeneza njia mpya au wakatengeneza kitu kipya kwa pamoja kushirikiana na wadau wa pale pale Kigoma, kama ambavyo ilikuwa championship ilikuwa inaonekana kama ni timu ya wadau tu.
Naam.
Umeona? Sawa, ni timu ya jeshi lakini wadau walikuwa wanahusika, lakini
Naam. Walikuwa wanahusika. Wanaichukulia kama timu ya mkoa.
kama timu ya mkoa. Sawa, walipokuja viongozi wengine wakati timu inapanda wakashusha chini, timu ikashuka na yenyewe ika drop kiwango kila kitu mpaka afisa habari wa timu, umeona.
Naam. Okay. Yaani walishusha kila kitu.
Lakini baadaye alivyoona taasisi ile inayomiliki ilivyoona hii kidogo inaleta tafulani kwenye timu, wakabadilisha wakaweka viongozi wengine.
Naam.
Nadhani ndio wamekuja na mabadiliko ambayo tunayaona kuanzia mpaka kwa wadau mpaka kwenye usajili.
Naam.
Wamekaa wameona shida yao ni nini. Kuna baadhi ya wachezaji ambao kweli walipanda na timu lakini performance yao imekuwa ni ndogo, kweli hairidhishi.
Hairidhishi.
Mimi kuna sajili ambazo kila siku nimekuwa nikizungumza kwa upande wa Mashujaa kwamba wana shida eneo la ulinzi, na nadhani hapa katikati watu wa mwisho katambusha David Ulomi, yule ni kiungo wa kati kabisa, si umeona, nafahamu kaliba yake yule, ameshacheza nadhani
Naam. Amecheza hadi nje ya nchi.
amecheza hadi nje ya nchi, amecheza South Africa kule, amecheza mara ya mwisho alikuwa na Polisi Tanzania kama sikosei, umeona.
Naam. Kama sijakosea South Africa. Naam.
Maana yake ni kwamba wameona ni wapi ambapo pana mapungufu, wameyafanyia pale ambapo pana mapungufu wamepaongezea maboresho. Eneo la kushambulia wameongezeka kama watu wakina Lelian Lusajo, umeona.
Lilian Lusajo, lakini eneo la goalkeeping Eric Jora.
Maana eneo la goalkeeping jana kaongezeka Eric Jola, kaongezeka nani yule, kuna beki wa kati mmoja ambaye juzi hapa tumetoka kumzungumza, amemtambulisha kwenda nani Ibrahim Mohamed yule, kaongezeka eneo la katika eneo la mwisho la beki.
Ibrahim Mohamed.
Maana yake ni kwamba wameshaangalia kumbe wakati tunazungumza nao walikuwa kwenye harakati zile zile kwamba Mtibwa Mashujaa eneo lao kubwa ni eneo lao kujilinda, kuanzia kwa Lameck Kanyonga golikipa, kuanzia kwa Pascal Kumbuzi ambaye ndio golikipa namba 2, mpaka unakuja kwenye backline yote ile pale inaongoza na Juma Makapu, bado wana changamoto.
Naam. Naam.
Kuna interest ambayo haiko vizuri kuanzia eneo la kiungo cha kushambulia mpaka kwa upande wao. Maana yake ni kwamba wameona ni wapi panahitaji mapungufu, panahitaji kufanyiwa marekebisho na wamerekebisha na tunasubiri sasa kwenye msimu pale ligi itakaporejea wao watakuja na maajabu gani watakuja, lakini mimi naamini miongoni mwa timu ambazo zitakuja kusumbua sana ligi ikirejea kulingana na sajili ambazo wamezifanya, kama zikiclick kwa haraka na zikatengeneza combination ambayo ni ya kupata matokeo, wakiacha kucheza mchezaji mmoja mmoja, simuona.
Tuone watafanya maajabu gani Mashujaa. Inaweza ikasaidia timu.
Kwa hiyo zikasaidia. Lakini timu ambayo imefanya mabadiliko makubwa yani ya ghafla, Singida Fountain Gate, hawa na wenyewe kidogo naona utaona timu yao ikija na mabadiliko. Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu ya taarifa ambazo zinasambaa na zinaenea, nyingine zinathibitisha kwamba Mpaka baadhi ya wachezaji wameshaondoka.
Okay.
Meddie Kagere tunamtaja kajiunga na Namungo.
Naam.
Kuna Maarufu Chake naye ndio huyo nje ndani anatajwa kujiunga na EF au Simba.
Naam.
Umeona, maana anahitaji kuendelea nayo. Unamtaja nani? Duke Abuya ni bonge moja la winga ambaye alikuwa anawapa aweni Singida Fountain.
Akina Bruno Gomez Boros.
Bruno Balos naye anataja kuondoka. Maana yake ni kwamba tunaweza kurudi tukaona Singida ambayo performance yake imedrop, kwamba hawako kwenye ubora ambao walikuwa wameshaanza kujipata.
Okay.
Si umeona? Mbali na hapo wamekuwa hawana makocha. Kipindi wako Mapinduzi wamefanya mabadiliko ya makocha wawili kwa mkupuo.
Naam.
Si umeona? Maana yake ni kwamba hawako consistency na kila ambacho nini wanatamani yani kila ambacho watu wengi wanatazamia kuwaona Singida Fountain Gate. Timu ambayo wakati inapanda ligi ilikuwa inaitwa Singida Big Stars, watu wakahisi labda hii Singida imekuja iko serious.
Naam.
Umeona? Tofauti na Singida United. Lakini kadri muda unavyosogea unaona hii ni kama yale yale kile kitabu ambacho kiliandikwa na Singida United ndio kile kile kitabu ambacho kinafunuliwa na nani? Na Singida Fountain Gate, kwamba ni timu ambayo ina title ya Singida lakini bado inarudi kwenye kitabu kile kile cha Singida United, kwamba yani vinasaba ni vile vile, ina mparaganyiko, haieleweki, kwamba yani uwezo ukitazama ni timu ambayo yani kifupi haieleweki, sababu unaambiwa makao makuu yako Dodoma lakini timu iko Singida.
Naam. Vinasaba ni vile vile. Naam.
Shughuli zao zote zinafanyika Dodoma. Maana yake ni kwamba huko Dodoma ni Singida ni kama wako kambini tu. Wakimaliza mechi timu inaondoka na Dodoma.
Inaondoka Dodoma.
Maana yake ni kwamba bado kuna sintofahamu. Kwa hiyo kwa hili dirisha dogo, kwa kile ambacho kwa timu ambazo zimefanya sajili mabadiliko na kuwatoa baadhi ya wachezaji, natamani sana, nategemea kuona mabadiliko kwenye hizi timu mbili.
Okay.
Lakini kwa upande wa timu nyingine labda Mtibwa wenyewe
Namungo naona amemchukua Medi. Ni nafikiri itakuwa baada ya Radiant Lusajo kuondoka.
chukua Meddie Kagere. Yeah. Lakini baada ya hapo kuna Mtibwa. Mtibwa na wenyewe kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na Jimson Mwanuke, Nasoro Kapama.
Akiwemo Jimison Mwanuke, Nasro Kapama.
Ya, unaona ni wachezaji ambao kidogo wana experience huko.
Na jana mara mwisho walituma ofa kwa Young Africans wakiwa wanamhitaji kiungo wao mkabaji Zawadi Mawia, lakini Young Africans wamegoma kumtoa.
Ya. Ya, Zawadi Mawia. Ya. Sasa kwa haraka haraka unaona kwamba ni namna gani ambavyo tunategemea kuona mabadiliko makubwa kwa hizo sajili ambazo zimefanya. JKT Tanzania na wenyewe ni timu ambayo nadhani itakuja kuendelea kusumbua. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na shida sana na winga ya kushoto.
Okay.
Umeona? Winga ya kushoto wameshampata ambaye ni Shiza Ramadhani Kichuya. Na wenyewe nadhani kwa ni wapatabu sana namna gani ya kucheza. Alikuwa anacheza ile eneo, alikuwa anamuona mara nyingi sana anatokea nani yule Sikizu Sabiro. Anacheza hadi wide anatokea kule.
Na ambaye yupo sasa hivi JKT.
JKT Tanzania, umeona? Maana yake ni kwamba kuna vitu vipi ambavyo kwa kuviongeza. Kwa hiyo kuna upya, kuna ugumu. Kagera Sugar ndo sijajua taarifa zao zikoje, lakini nimeona leo Anwar Jamili, ya nimeona Anwar Jamili kaaga leo, kaaga kwamba anashukuru kwa kile ambacho akifanya, lakini ameshaaga.
Na wamekuwa kimya kweli kweli. Anwar Jabiri Dodoma Jiji amesha duru zinaeleza yupo Dodoma Jiji.
Yupo Dodoma Jiji, maana Dodoma Jiji ameshaaga kule.
Na wameshamkaribisha Dodoma Jiji. Amesha confirm.
Sasa unaona hatujui labda wao watakuja na mabadiliko gani, lakini Dodoma, lakini Kagera Sugar ni timu ambayo na yenyewe inahitaji marekebisho makubwa sana. Wameamini vijana ambao timu walifanya nao timu yetu fika hatua ya nusu finali wakawapandisha akina Hija Shamte wale.
Naam.
Lakini sasa bado experience yao, watu waliokuwa wanacheza eneo la mbele kina nani yule Oble Chirwa anacheza nani yule mkongwe kabisa, nani alikuwa Simba yule Diego Amisikiza Diego yule wanaita Diego si Diego.
Mkongomani. Naam. Kapita Simba na Yanga.
Ya, sasa hawa ni wachezaji ambao ukiwaona ndo wale wale, akili inataka lakini mwili shachoka. Kwa hiyo wanatembea historia ya majina yao na timu ambazo wamepita, lakini hawa ni wachezaji kwa nguvu na kasi ya ligi yetu ilivyo sasa hivi.
Wanatembelea historia.
Wao wanatakiwa labda wakawe ma legend championship huko, wakawafundisha vijana namna ya kuchipukia kwenda ligi kuu.
Naam. Tuame tuzungumzie KMC, Simba, Young Africans pamoja na Azam FC. Kwa usajili ambao umeufanya, unauona ukienda kutibu maeneo ambayo yalikuwa yakiwasumbua kabla dirisha dogo kufunguliwa?
Ya, KMC wametambulisha wachezaji wawili. Eneo la katikati katambulishwa mchezaji mmoja Samba de Muina yule kutoka KVZ.
Naam.
Ya, katambulishwa yule nahodha ya Abdalla Hamisi wa Mlandege.
Abdalla wa Mlandege.
Eneo ambalo anacheza Abdalla Hamisi anacheza Boniface Maganga kwa upande wa KMC.
Naam.
Maana yake taji mbadala. Boniface Maganga anaweza sometimes unaona na act eneo la katikati. Simeona. Lakini eneo la kushoto unamkuta kuna Rahim Shomari.
Naam.
Lakini kwa eneo la katikati KMC yes kulikuwa na shida kidogo. Aweso na performance nzuri, lakini sasa na yeye ana mechi zake. Huwezi kumtegemea moja kwa moja. Umeona? Maana sio kumpa 100% kwa kila mechi.
Sio kumpa 100% kwa kila mechi.
Kwa hiyo walikuwa wanahitaji mbadala halisi wa eneo lile pale. Wanacheza watu kama kina Frank Magingi, Cheza tu nani yule Flenki, kuna Flenki, sijui Flenki Kobera yule alikuwa Polisi Tanzania ndo anacheza lile eneo pale katikati, anacheza yule Hamisi yule Ibrahim Hamisi Mawa, Ali Sandara.
Naam.
Hayo ndo nani maeneo yao ambayo anacheza ndo rotate pale.
Maeneo yao ambao wanahudumu.
Sasa
Kuna muda kama vile huyu Elias nani? Huyu Msomali yule nani?
Ibrahim Mao yule Ibrahim Elias, umeona.
Ndio Mao mwenyewe.
Sasa haya ni majina ambayo yanaunda safu ya katikati.
Anacheza eneo.
Lakini ni viungo ambao na wenyewe in and out zinakuwa ni nyingi. Kwa mfano ile Ali Sandara unaweza kumtazama kwenye mechi labda mbili tatu, mechi zinazofuata achezi.
Naam.
Mara mwisho mimi mtazama akiwa na performance ya juu sana kwenye mechi dhidi ya Tabora United mara, lakini baada ya hapo alipoteana, hakuwepo, simeona.
Alipoteana.
Kwa hiyo kulikuwa na shida ya kuongeza watu. Umetaja tena vilabu vingine kama Simba. Simba na wenyewe
Simba watu wameongeza Saleh Karabaka, Ladack Chasambi, Babakari Sali, pamoja na hawa Paomali Job, bila kumsahau Gift.
wachezaji Karabaka, Ladack Chasambi ya. Kwa Simba kuna baadhi ya maingizo tumeyaona kwenye Mapinduzi, Kemo Sare Karabaka, Babakari Sali, Kemo Ladack Chasambi.
Ladak
Labda tusubiri ya maingizo mengine yatakuja ya mawili yatakuja kutupa kitu gani, lakini kuna wadau wanasema za fake news kidogo sasa nakupa hizo na mtazamaji kwamba kuna ingizo jipya tena linakuja ndani ya Simba.
mawili.
Stay.
Mchezaji wa kimataifa.
Wewe chukua hiyo sana nakupa. Kwa hiyo kaa karibu kaa karibu na Simba.
Mbona mzigo unakuwa mkubwa? Okay.
Kwa hiyo hizo ni ngoja tusubiri ligi ikianza, lakini kwa baadhi ya wachezaji tumewaona, tumeshawazungumza sana kwenye Mapinduzi na namna performance yao ilivyokuwa. Lakini kwa upande wa pili sasa mitaa ya timu ya Jangwani, Shehan Hamisi tumeshamuona.
Wa Yanga, Shehan,
Huyu ana mashuti.
watu wamesema ni Faisal mtupu anaenda kunani.
Ya. Mimi moja kati ya kitu special ambacho nimekiona kutoka kwake ni maamuzi yake. Unajua ni mchezaji ambaye ana maamuzi yake binafsi.
Anapenda, anathubutu, anapenda kujaribu.
Anathubutu kufanya kitu. Kwa hiyo pengine labda uthubutu wake uwepo nao wakati ligi ikirejea akipewa nafasi, yes, tunaweza kumpa chochote kile.
Naam.
Ameshapewa nafasi kwenye timu za vijana kafunga goli moja. Sasa tuone kwenye senior team atakuja kuja na kitu gani ambacho pengine anaweza kaja akatupambania.
Augustine Okra pamoja na
Ya Augustine Okula tumemuona kwenye mechi moja, tuna bahati mbaya kumaliza dakika 90. Maana yake ni kwamba na yeye tunabidi tumpe sasa urejeo wake Tanzania, atakuja kurejea na kitu gani akiwa na jezi ya Yanga. Na mwingine ambaye ametambulishwa leo, labda tusubiri na yeye atakuja kutupa kitu gani ya mshambuliaji Joseph sijui Migwede ya simeona ambaye ametambulishwa leo, maana ni mchezaji ambaye hatujamuona, lakini kama ni mchezaji ambaye kwa takwimu ambazo zinavyozungumza bado anahitaji muda, kwa sababu mara timu yake ya mwisho kabisa aliyotoka amecheza mechi 9 hajafunga bao hata moja.
mshambuliaji namba 9 Ngwede.
Maana yake ni kwamba tunahitaji tumpe muda tumuone, labda anaweza kaja akafungia au za mara mwisho.
Tusimhukumu kupitia takwimu zake za mara ya mwisho.
Lakini mchezaji anayecheza eneo la ushambuliaji siku zote, falsafa ya kwanza kabisa inapohitajika na mwalimu ni takwimu.
Okay. Takwimu.
Yaani striker na beki, na striker na goalkeeper, hawa takwimu wazi zinawahukumu, si umeona?
Naam. Zina hukumu. Naam, tuangalie Azam, wachezaji wawili kutoka Amerika.
Yeah,
Mshambuliaji mmoja na beki wa kati. Tukiwa tunamalizia.
Azam mimi nadhani ni maboresho tu, mwendelezo wa kufanya recovery ya sehemu tu mapungufu madogo madogo, lakini wao wako complete na kikosi chao sitegemei kuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye ligi ikirejea, kwa sababu ya uimara wa kikosi chao ambao upo, wachezaji wote asilimia kubwa wapo, kina Kibanga lao nazungumza, kina Faisali wapo wakirejea baada ya AFCON, kwa hiyo tutawaona.
Okay. Naam. Naam, hayo ni machache miongoni mwa mengi ambayo tumezungumza kuhusiana na sajili ambazo zimefanywa na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League, ambapo tumegusia vilabu kadha wa kadha. Nafikiri 90% tumeweza kugusia sajili ambazo zimefanywa na klabu husika. Je, zitawasaidia vipi? Lakini pia je, zitaenda kuongeza kitu chochote kwenye safu zao za vikosi vya timu hizo husika? Mimi ni Karebo Mashaka, mchambuzi wangu alikuwa ni Benedicto Misana. Tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa. Nyuma kama alikuwa ni Goodluck Muhete. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe kutoka kwa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo hususan AFCON, lakini pia na tetesi za usajili zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.